Kiongozi wa kundi la M23 lililouteka mji wa Goma mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Corneille Nangaa, amesema mashambulizi yataendelea hadi mji mkuu Kinshasa na kwamba lengo lao kuu ni kuipindua serikali ya Rais Felix Tshisekedi. Taarifa za ndani zinaeleza kuwa waasi hao wanaodaiwa kuungwa mkono na Rwanda, M23, wanazidi kusogea mbele kuelekea Bukavu, jiji la pili kwa ukubwa katika eneo la mashariki lenye utajiri wa madini. Hatari inazidi kuongezeka. Lakini kundi hilo limeonekana kusimamia msimamo wao wa kijeshi kwa kile wanachomaanisha mapigano yataendelea hadi mji mkuu, huku lengo lao kuu likiwa ni kuipindua serikali ya Rais Felix Tshisekedi. Kiongozi wa kundi hilo Corneille Nangaa anazidi kuamrisha majeshi yake yaendelee kusonga mbele, wakati ambao wito wa kimataifa wa kusitisha mapigano hayo umetolewa. Fahamu kuwa kundi hili lilianzishwa mwaka 2012 na wanajeshi waasi waliokuwa sehemu ya jeshi la DRC, lakini waliasi wakidai kutotekelezwa kwa makubaliano ya amani ya mwaka 2009 kati ya serikali ya Congo na kundi la CNDP, National Congress for the Defense of the People. CNDP ni jopo la waasi chini ya kiongozi wao Luteni Nkunda, jenerali wa zamani wa jeshi la DRC, ambaye alidai kuwa analinda maslahi ya jamii na Watusi wa Kongo dhidi ya mashambulizi ya makundi yenye silaha hususan FDLR, Democratic Forces for the Liberation of Rwanda, kundi lenye uhusiano na wahusika wa mauaji ya kimbari ya Rwanda mnamo mwaka 1994. Mwaka 2009 CNDP ilisambaratishwa baada ya jeshi la Rwanda kumkamata Nkunda ambaye wanachama wake wengi walijumuisha kwenye kundi la DRC kupitia makubaliano ya amani. Hata hivyo, baadhi yao walidai kuwa makubaliano hayo hayakutekelezwa kikamilifu, jambo lililopelekea kuundwa kwa kundi la waasi la M23 mnamo mwaka 2012. Kundi hili lilidhoofika mwaka 2013 baada ya kushindwa na jeshi la DRC likisaidiwa na vikosi vya Umoja wa Mataifa MONUSCO, lakini lilirejea tena kwa nguvu mnamo mwaka 2021 likifanya mashambulizi makubwa ya kudhibiti maeneo kadhaa ikiwa ni pamoja na mji wa Bunagana. Taarifa ambayo imetolewa hii leo, kiongozi mkuu Corneille Nangaa alipokuwa akizungumza na waandishi wa habari amesema kuwa kundi hilo la kijeshi la M23 ni kundi ambalo linataka amani nchini Kongo na linakusudia kuleta haki miongoni mwa wananchi wa Kongo ambao kwa hivi sasa wameendelea kupitia wakati mgumu katika maisha ya huko Goma. Msemaji wa kundi hilo la waasi la M23 hapo juzi walipokuwa wakiwasongesha mbele kikundi cha wanajeshi wa Romania wa kulinda amani ambao waliweza kujisalimisha mpakani mwa nchi ya Kongo na Rwanda maeneo ya Goma, aliweza kuzungumzia juu ya hatua zote ambazo wameweza kuzichukua kufuatia hatua hii ambayo inaendelea kuwasibu katika nchi ya Kongo. Hadi sasa kundi la M23 ambalo ni wanamgambo hawa waasi ambao kwa sasa wameweza kuchukua mji wa Goma, bado wanazidi kusema kwamba wao watazidi kulinda raia na hakuna mtu ambaye ataleta madhara katika nchi hiyo, na kwamba wamesisitiza umoja na mshikamano siku zote uweze kuendelea katika nchi hiyo ya Kongo. Hadi kufikia sasa watu wameanza kurejea sehemu ambazo waliweza kukimbia, na kundi hili la M23 limekanusha kuungwa mkono na nchi ya Rwanda, ambapo hata rais wa Rwanda Paul Kagame aliweza kuzungumza kwenye mkutano wa Jumuiya ya Umoja wa Afrika Mashariki EAC na kuuliza maswali mengi sana kwamba amekuwa akishutumiwa labda kuweza kuisaidia M23 kwa namna moja ama nyingine, lakini vile vile ameweza kukanusha kwelikweli. Lakini vile vile kiongozi mkuu wa kundi hilo ambaye huyu ni rais wa kundi la waasi la M23 Bertrand Bisimwa amewataka waandishi wa habari waache kusambaza kile alichokiita uzushi kuwa M23 inaungwa mkono na Rwanda, akisema hizo ni propaganda za viongozi wa DRC kuwalaumu Rwanda kwa makosa yao wenyewe ndani ya nchi ya Kongo. Akiongea na waandishi wa habari, Bisimwa alisema kuwa rais wa Kongo Tshisekedi anapaswa kufikishwa mahakamani kwa kosa la kuwaingiza watoto wadogo kwenye vikundi vya jeshi ili washiriki vita inayoendelea, akisema hatua hiyo inafanya vijana wadogo wapoteze maisha. Lakini mtazamaji wa Zone Media, kwenye vita hii ambayo inaendelea pale nchini Kongo, Rais Felix Tshisekedi alisema kwamba atatumia jeshi lake la Congo kuweza kupambana na M23 na kuwasambaratisha kabisa. Lakini pia M23 wamekuwa na mtazamo tofauti, wakitaka kuweza kusambaratisha kabisa utawala wa Rais Felix Tshisekedi. Kwa hiyo hapa mtazamaji, kuna mvutano mkubwa sana ambao unazidi kuendelea baina ya wanamgambo hawa waasi kabisa wa kundi la M23 ambao wamekanusha kuungwa mkono na Rwanda kama ambavyo watu wanavyoongea kila siku. Na kumekuwepo na ripoti nyingi za kimataifa zikiwatishia labda Rwanda kutopewa misaada. Tumeona nchi ya Uingereza iliweza kujitokeza na kuweza kutishiwa kwamba hawatopewa misaada ya aina yoyote, kwa hiyo waache kuwaunga mkono waasi wa M23. Lakini rais wa Rwanda tukaona Paul Kagame alikuja na kukanusha taarifa hizi ambazo ziliweza kusambazwa sana, na aliongea kwa ukali kwa jazba kubwa, hata kumshutumu Cyril Ramaphosa, rais wa Afrika Kusini, ambaye alitolea ufafanuzi kuhusiana na swala hilo na kushinikiza kwamba Rwanda imekuwa ikiunga mkono. Na pia rais huyo huyo wa Rwanda Paul Kagame aliweka wazi kwamba huenda labda akaingia kwenye mgogoro na rais huyo wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa, ambaye amemshutumu kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo mtazamaji, kumekuwa na taarifa nyingi ambazo zimekuwa zikielezea kitu gani ambacho kinaendelea kule nchini Congo DRC, na watu mbalimbali wamekuwa wakiripoti taarifa hizi. Basi mtazamaji wa Zone Media, ungana nasi kila siku hapa hapa, kwani tutakupa taarifa zote ambazo zinajiri pale nchini DRC Congo, katika mji wa Goma, ambapo waasi wa M23 tayari wamekwisha uchukua mji wa Goma hadi hivi sasa, na hali imekuwa ni tete kidogo kwa upande wa jeshi la Congo, ambapo kuna wanajeshi ambao tayari wamekwisha salimu amri kwa hiki ambacho kimeendelea pale nchini Congo. Kwa mtazamaji, kwa taarifa zijazo basi ni kusihi salia nasi kila siku hapa hapa Zone Media kwa kusubscribe channel yetu, lakini kulike video zetu, kucomment pamoja na kushare.
Na nilisikia hata watu wa UDPS wanaanza hata kusema kwamba wale ambao wanawapinga wanafanyishwa na Rwanda katikati ya chama yao. Rwanda leo inakuwa kizungumzio ya kila mabaya ndani ya nchi. Alafu nyinyi kama wafanya habari, watangazi wa habari, muwe mnajua kufafanuliwa, msiwe mkaanguka kwa manipulation ya government ya Kinshasa. Kila mara kwa shida hapa Rwanda, M23 inaanza kazi yake ni Rwanda. Nitaka kukumbusha kitu moja. 2009 nadhani ilikuwa hapo, wakati ambapo kulipitikana uhusiano kati ya Rwanda na Congo. Hiyo wakati tulikuwa CNDP, lakini uliona mambo ambayo ilifanyika sisi CNDP wakati namna